Zao. Litadumu mpaka lini? Na tahadhari hii pengine pima ni kwa kiasi gani litaenda kuathiri mahusiano ya hawa watu ambao pengine kwa namna moja na nyingine ilikuwa ni lazima waende kuwasalimu ndugu zao kwa namna moja na nyingine.
Nashukuru kwa swali zuri na hakika linaweza kuwa limeleta sintofahamu au maswali mengi katika jamii, lakini kama ulivyoanza kwa kuelezea kwamba lengo kama ambavyo hata Mheshimiwa Rais amelisisitiza ni kujaribu kupunguza ile mikusanyiko au mikutano ambayo sio lazima baina ya jamii husika. Na naomba labda niweke vizuri kwamba Jeshi la Magereza linatambua kwa dhati kwamba kuna umuhimu wa mfungwa kutembelewa. Moja ya urekebishaji wa mfungwa ni yeye kupata nafasi ya kutembelewa, kwa sababu atakuwa kisaikolojia na walau anaweza kupata nafasi ya ule upendo wa jamii inayomzunguka, na labda hata kama ni mzazi akaweza kuwa anatoa maelekezo mbalimbali nyumbani kwa mambo tofauti tofauti kwa kadri anavyokutana na ndugu na jamaa. Lakini sasa pamoja na kutambua umuhimu huo, iwapo umuhimu huo wa kukutana na kutembeleana utakuwa unaweza kuleta madhara kwa mfungwa au mahabusu husika, basi tunaona ni vyema tuchukue tahadhari, kwa sababu tunahitaji afya yake akiwa kule ndani, tunahitaji uzima wake, lakini pia afya yake yeye ikiwa njema, ina maana inamhakikishia mwenzake pembeni afya njema. Kwa hivyo Jeshi la Magereza kama zilivyo idara nyingine za serikali, tumelazimika kuchukua hatua, kwa sababu tukumbuke wafungwa wako ndani, ina maana wao tayari ni kama vile walishaanza karantini, wa karantini tayari.
Wako kwenye karantini.
Kwa hivyo ili umlinde yeye ni kwamba usiruhusu kuwe na kitu cha kumletea, kwa sababu yeye hawezi kukitafuta, ila ni rahisi kumletea.
Madhara.
Sasa kinaletwaje? Ni ule ingia toka ya watu ambao watakuwa wanatoka mbali sehemu tofauti, na wakija pale wanaweza wakawa wana tayari maambukizi. Kwa hivyo tumechukua tahadhari hiyo si kwa nia ya kumzuia yule mtu asipate haki yake ya msingi ya kutembelewa, kwa sababu sisi tunajua kabisa kwamba ili mfungwa awe na utulivu, akitembelewa anapata faraja na anakuwa na utulivu. Lakini sasa mazingira yametulazimisha kufanya hivyo. Na ni kwa muda gani sasa tunafikiria kwamba basi ili zuio litadumu?
Itakuwepo.
Ni vigumu sana kwa mapema kusema kwamba tunalizuia kwa muda gani, kwa sababu bado tunasikiliza hali ilivyo na bado tunasikiliza maelekezo ya serikali. Kumbuka hii idara iko chini ya wizara na wizara ni sehemu ya chombo cha serikali. Kwa hivyo tunafanya kazi kwa kushirikiana na kujaribu kufuata ile miongozo inayotolewa. Sasa kwa sasa tumechukua tahadhari ili kudhibiti. Sasa iwapo ikitokea hali ikawa imetengamaa, hakuna sababu ya kuendelea na lile katazo.
Imetengamaa. Pengine na nini tutakuwa kuanzia ni siku 30 ambazo zimetangazwa na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa alipokuwa anatangaza kwamba shule zitafungwa, mikusanyiko ile ambayo si ya lazima, kwa mfano kwa wanamichezo na wenyewe tumeona kwenye taasisi za michezo zikitangaza hivyo kusitisha michezo kwa siku hizo 30, na ninyi itakuwa ni hivyo angalau kwa kuanzia.
Mimi napenda niseme hivi, hivi jeshi la magereza kidogo tulichukulie kwa utofauti wake kulingana na mazingira yetu. Si rahisi sana tuseme sisi labda ni siku 30, ingawa tunaweza tuende katika mwongozo huo wa serikali, lakini inawezekana tukawa sisi na exceptions kulingana na mazingira yetu. Kumbuka hawa wengine wameambiwa siku 30 alafu wametawanywa, kila mmoja aende kwake, lakini sisi tuko pale pale ndani.
Kwake.
Kwa hivyo nafikiri jambo la msingi hapa si lini au si muda gani, ni pale ambako tutaona hali sasa haitatuletea madhara kwa wale ambao hawana uwezo wao wa kutawanyika, wako sehemu moja.
Na tumeshuhudia kuna watu ambao sasa wapo kwenye magereza nchini. Ni kwa namna tofauti tofauti. Wapo ambao ni wafungwa moja kwa moja, lakini wapo ambao ni mahabusu ambao hawa matunzo wanategemea watu sasa kutoka uraiani huku kwa maana ya vyakula na vitu kama hivyo. Mnafanyaje kwenye hili?
Kwanza hili naomba niliweke vizuri, maanake pia na lenyewe kidogo lina taharuki.
Bado kuna taharuki.
Mahabusu anayo upendeleo au haki ya kuhudumiwa na familia yake kama ina nafasi ya kufanya hivyo. Lakini pia tukumbuke si mahabusu wote wanahudumiwa.
Ni wale ambao watakuwa wamepata hiyo bahati ya familia kuwa na nafasi ya kuweza kuwahudumia, sheria inaruhusu. Lakini labda tujiulize, yule ambaye hana hiyo nafasi au hana familia ya kumhudumia, yeye anaishije gerezani?
Wengine hao sasa wakati
Kwa maana hiyo yeye anaishi pia kwa kuhudumiwa na serikali. Kwa hali hiyo tunapositisha hili swala la kwamba sasa tunaomba ndugu wasimuhudumie, ina maana huyu atarudi kuishi kama yule mwingine ambaye hakuwa na ndugu wa kumhudumia. Kwa maana serikali huwa inawahudumia mahabusu, lakini kuna hiyo privilege ambayo amepewa mahabusu kwamba anaweza kuhudumiwa pale inapoonekana kuna nafasi ya kufanya hivyo.
inabidi
Lakini sasa tukizuia, yeye atarudi katika ule mpango wa wengine ambao wao hawana ndugu, lakini wanaishi mle ndani kwa huduma ya chakula. Kwa hivyo huo ndio msingi kwamba wasiwe na wasiwasi. Ile ilikuwa ni haki, ni nafasi, lakini sasa kuna dharura, na siku zote kulikuwa kuna dharura, taratibu huwa zinaachwa kando kidogo ili kuangalia namna ya kudhibiti ile dharura. Kwa hiyo hawa watu wataendelea kuishi kwa huduma za serikali kupitia jeshi la magereza.
Haitakuwa mzigo kwa magereza.
Magereza ni serikali, serikali haishindwi kitu. Kwa hiyo
Lakini nyinyi kama wasimamizi sasa na mnafahamu namna ambavyo huwa mnaendesha shughuli zenu, na kulikuwa na wepesi wowote, kwa mfano hawa ambao umesema wanakuwa na nafasi kama ya upendeleo hivi kutokana na utofauti wa kifamilia.
unajua kama ambavyo tunavyosema kwamba serikali inaangalia dharura. Nafikiri wewe unaona ikitokea mafuriko, ikitokea maafa, serikali zinapeleka chakula. Haiachii serikali ya kijiji kwamba okay, hebu angalieni hao watu. Kwa sisi na hakika serikali inajipanga kupitia wizara yetu kuangalia ni namna gani itatupa jicho la tatu kulingana na mazingira ya idara. Kwa maana hiyo zile haki za msingi hata kama zilikuwepo, lakini sasa kuna mipango na mikakati inayowekwa ili walau kuwe na lile jicho la tatu, ili hali isije ikafika mahala kwa sisi ambao ni wasimamizi tukakwazika. Dharura ni dharura, lazima na serikali ili swala italichukulia katika hali ya dharura vile.
Na ulizungumza hapa kwamba mfungwa anapopata nafasi ya kutembelewa na ndugu yake kisaikolojia tu hivi naye anakuwa yuko tayari. Sasa anakuwa yuko vizuri. Na baada ya hili katazo, ninyi mko huku na hawa watu, na wao mapokeo yao ni vipi?
Unajua, katika jeshi lenye wataalamu kidogo nahisi jeshi la magereza tuko vizuri. Tunao social workers wengi, tunao watendaji wanaotambua, na sisi kumbukeni tunaishi na wale wahalifu, ili sisi pia tuwe na utulivu wa kufanya nao kazi. Yule mtu anatakiwa awe kisaikolojia na utulivu. Kwa hivyo tunazo mbinu na taratibu. Na
Zao litadumu mpaka lini? Na tahadhari hii pengine mlipima ni kwa kiasi gani litaenda kuathiri mahusiano ya hawa watu ambao pengine kwa namna moja na nyingine ilikuwa ni lazima waende kuwasalimu ndugu zao kwa namna moja na nyingine.
nashukuru kwa swali zuri, na hakika linaweza kuwa limeleta sintofahamu au maswali mengi katika jamii, lakini kama ulivyoanza kwa kuelezea kwamba lengo kama ambavyo hata Mheshimiwa Rais amelisisitiza ni kujaribu kupunguza ile mikusanyiko au mikutano ambayo sio lazima baina ya jamii husika. Na naomba labda niweke vizuri kwamba jeshi la magereza linatambua kwa dhati kwamba kuna umuhimu wa mfungwa kutembelewa. Moja ya urekebishaji wa mfungwa ni yeye kupata nafasi ya kutembelewa, kwa sababu atakuwa kisaikolojia na walau anaweza kupata nafasi ya ule upendo wa jamii inayomzunguka, na labda hata kama ni mzazi akaweza kuwa anatoa maelekezo mbalimbali nyumbani kwa mambo tofauti tofauti kwa kadri anavyokutana na ndugu na jamaa. Lakini sasa pamoja na kutambua umuhimu huo, iwapo umuhimu huo wa kukutana na kutembeleana utakuwa unaweza kuleta madhara kwa mfungwa au mahabusu husika, basi tunaona ni vyema tuchukue tahadhari, kwa sababu tunahitaji afya yake akiwa kule ndani, tunahitaji uzima wake, lakini pia afya yake yeye ikiwa njema, ina maana inamhakikishia mwenzake pembeni afya njema. Kwa hivyo jeshi la magereza kama zilivyo idara nyingine za serikali, tumelazimika kuchukua hatua, kwa sababu tukumbuke wafungwa wako ndani, ina maana wao tayari ni kama vile walishaanza karantini,
Wako kwenye karantini ile.
tayari.
Kwa hivyo ili umlinde yeye ni kwamba usiruhusu kuwe na kitu cha kumletea, kwa sababu yeye hawezi kukitafuta, ila ni rahisi kumletea.
Madhara.
Sasa kinaletwaje? Ni ule ingia toka ya watu ambao watakuwa wanatoka mbali sehemu tofauti, na wakija pale wanaweza wakawa wana tayari maambukizi. Kwa hivyo tumechukua tahadhari hiyo si kwa nia ya kumzuia yule mtu asipate haki yake ya msingi ya kutembelewa, kwa sababu sisi tunajua kabisa kwamba ili mfungwa awe na utulivu.